Ni siku nyingine tunakutana tena kupitia Kiswahili TV kuendelea kujulishana yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Nikukaribishe sana mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Na leo hii kwenye Jua Kali tunaweza kushuhudia Anna na Diba wameweza kufika South Africa. Lakini tunaona Anna akiwa kwenye mkutano South Africa anakutana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Bobo, naye tunamuona yupo katika mkutano huo. Lakini pia tunaweza kumuona Kitundu, Idi na Duke nao pia wameweza kufika South Africa kwa ajili ya mashindano, na wanaweza kukutana na Mtanzania ambaye anaishi huko South Africa, Kenny. Na pia tunakuja huku kwa Bobo, tunaona ya kwamba ameweza kutoka na Profesa Ochuko, lakini tunaona ya kwamba Bobo anamueleza Profesa Ochuko, anamwambia kwamba siko vizuri, kuna kitu kinanisumbua, ninahitaji msaada wako. Tunaona ya kwamba Bobo anamueleza Profesa Ochuko kwamba ninampenda sana Anna na ninataka awe mama wa watoto wangu. Lakini kwenye hiyo hiyo hoteli ambao wamekaa Mr. Ochuko na Bobo, tunaona pia Anna naye kakaa kwenye hiyo hiyo hoteli. Kwa hiyo ni hoteli moja. Tunaona ya kwamba Bobo anavyoongea anamtizama Anna na pia Profesa Ochuko pia naye anamtizama Anna. Tunamuona Bobo anamueleza yote Mr. Ochuko. Anamwambia mimi ni kijana sasa. Anamwambia nikijiangalia kwenye kioo nimekuwa sasa. Anamwambia ninataka niwe na mke. Anamwambia nampenda sana Anna. Tunaona Mr. Ochuko anamwambia nakuamini. Anamwambia muda sio mrefu nitakuwa kama wewe, nitakuwa na umri kama wewe. Anamwambia na ndio maana namhitaji Anna kwenye maisha yangu. Tunamwona Mr. Ochuko anamwambia kama unamaanisha inabidi ufanye kila linalowezekana na usimuache aende tena. Tunaona Bobo anamwambia Mr. Ochuko ninahitaji msaada wako. Anamwambia nahitaji msaada wako. Anamwambia wewe ni mkubwa kwangu, wewe ni mtu mzima. Anamwambia wewe ni kama mwalimu kwangu, kwa hiyo ninaomba sana msaada wako. Anamwambia wewe ni babangu msaidizi, ndio maana ninakuambia kila kitu. Anamwambia ona kilichotokea Tanzania, nilikueleza kila kitu. Mr. Ochuko anamwambia Bobo, hebu mwangalie, mwangalie Anna. Anamwambia zimebaki kama dakika 30. Anamwambia unatakiwa uzungumze naye. Lakini pia tunamuona Diba anaongea na simu, anaongea na mdogo wake Chichi. Anamwambia mdogo wangu, unaweza ukasikia kwenye taarifa habari sijui nani kauawa kwa sababu ya mapenzi, sijui nani kapata shida. Anamwambia unasikia kabisa kwamba fulani kapata matatizo fulani kwa ajili ya mapenzi. Anamwambia mdogo wangu, sitaki utani kabisa, sitaki masiara kabisa kwenye penzi langu. Anasema nitamuua mtu, atakufa mtu. Anamwambia unafanya masiara nini? Anasema mimi huyu dada nampenda kweli na nina wivu hatari. Anamwambia mdogo wake Chichi, yani mimi nina wivu sana na huyu mwanamke, sitaki masiara. Lakini pia tuko upande mwingine tunakuja huku tunamuona Bobo anaendelea kuongea na Mr. Ochuko. Tunamuona Mr. Ochuko anamwambia wala usijali, mimi nitakusaidia. Tunamuona Mr. Ochuko ananyanyuka, anamfuata Anna, anamsalimia, anamwambia habari yako, anamwambia niko vizuri. Tunamuona Anna anamwambia nafurahi sana kukuona, anamwambia ni muda mrefu. Profesa Ochuko anamwambia Anna, nilitegemea labda ulivyokuja Ghana ungenikumbuka na mimi ungekuja Nigeria. Anna anashangaa Mr. Ochuko amejuaje habari ya Ghana? Anamwambia Ghana. Tunamwona Profesa Ochuko anamwambia ndiyo Ghana. Anamwambia lakini hamna shida. Profesa Ochuko anamwambia Anna, hebu mwangalie Bobo amekaa pale mwenyewe. Anamwambia amekaa kiupweke. Anamwambia hebu tumia huu muda uliobaki ukae naye upigepige naye story. Anamwambia kwa heshima yangu ninakuomba. Tunamuona Anna anamfuata Bobo kwenda kukaa naye. Tunamuona Anna anamwambia Bobo, Niko hapa kwa sababu namheshimu Profesa Ochuko. Anamwambia yani niko hapa kwa heshima ya Profesa Ochuko basi. Bobo anasema na mimi ninaheshimu sana hiyo, kweli nashukuru sana. Anamwambia Ana, nafurahi sana kukuona. Bobo anamwambia Ana, Ana, najua unanichukia, najua nimefanya makosa sana ya kipuuzi. Anamwambia lakini usinichukie kwa kiasi hicho. Anamwambia nashukuru kupata nafasi ya kukutana na wewe tena. Anamwambia na kujaribu kuyarekebisha makosa. Anamwambia naomba unipe nafasi nyingine, nafurahi sana kuwa na wewe hapa. Ana anamwambia Bobo, nakujua sana, nakujua sana. Anamwambia na ngoja nikukumbushe kuwa tuko hapa kwa ajili ya mkutano. Bobo anasema ndiyo. Ana anamwambia kwa hiyo ninaomba nikukumbushe tuheshimiane. Anamwambia tuheshimu mambo yaliyotuleta hapa. Anamwambia Bobo, sitaki kuanzisha fujo yoyote wala usumbufu wowote. Ana anamwambia Bobo, naomba tuheshimiane, yaani sitaki drama zozote. Tunaona Ana ananyanyuka, anamwacha Bobo pale kwenye meza mwenyewe. Bobo anaita Ana, Ana, lakini Ana hamsikilizi, Ana anaondoka. Lakini pia tunamuona baada ya kutoka Ana pale, anaenda chumbani alipomwacha Diba. Tunaona Diba anamwambia yani niko hapa ndani nakumisi sana. Ana anamwambia hata mimi kwa kweli nakumisi sana, na ndio maana nimepata muda wa kutoroka kidogo wa kuja kukuona. Tunaona Diba anamwambia pole kwa majukumu, pole na kazi. Ana tunaona anamwambia nashukuru sana. Tunamuona Ana anamkisi Diba, anamwambia ngoja niende kwenye mkutano. Tunamwona Diba anasema niko hapa na kusubiri mpenzi wangu, nakaa hapa nikichoka nalala, naamka natembea tembea. Tunaona Ana anaondoka, anamwacha Diba chumbani hapo hotelini. Lakini pia tunamuona Ana anarudi kule hotelini. Tunaona ya kwamba anapata chakula. Lakini wakati amekaa kwenye meza yake tunamuona Bobo anamfuata kwenye meza aliyokaa. Ana anamwambia Bobo, wewe tena. Tunamuona Bobo anasema Ana, ulishasema kwamba hutaki usumbufu wowote, tunaweza kukaa hapa kimya na wewe. Anamwambia nitakaa kimya, sitaongea chochote, tuendelee kula. Anamwambia tafadhali. Bobo anasema si sawa. Tunaona Bobo anaanza kula, anamwambia nashukuru. Anaanza kula, haongei chochote. Na pia Ana tunaona naye anakula, yani wanakula kibubububu, hamna kusemeshana. Wakati Bobo anaendelea kula chakula, tunaona meza ya jirani amekaa Profesa Ochuko na watu wengine. Tunaona ya kwamba Bobo anamtizama Profesa Ochuko na Profesa Ochuko naye anamtizama Bobo. Yaani kama wanapeana ishara fulani hivi ya kwamba yes, hapo umepatia. Tunaona Bobo anamaliza kula, anamwambia Ana nashukuru sana kwa kula chakula na wewe. Ana anamwambia sijakualika kula chakula na mimi. Anamwambia umejialika mwenyewe. Ana anamwambia Bobo, kwa kweli mimi sipendi kitu unachofanya. Bobo anasema nimefanya nini? Ana anamwambia hujui ulichofanya? Bobo anasema hapana, sijui. Ana anamwambia sikiliza nikwambie. Anamwambia nimekuambia kwamba sitaki drama zozote. Bobo anasema ndiyo, hakuna drama hapa. Anamwambia na wala hakuna malumbano yoyote, sioni sababu ya kulumbana. Ana anamwambia kwa taarifa yako nimekuja na mpenzi wangu. Anamwambia ndiyo. Anamwambia yuko kwenye hii hii hoteli. Anamwambia na yuko chumbani kwangu. Tunaona Bobo anashangaa kupata zile taarifa ya kwamba Ana amekuja na mpenzi wake na yuko chumbani. Lakini wakati Bobo anaendelea kushangaa, yani kutahamaki, anamtizama Ana kifuani. Anaona kwamba Ana amevaa ile cheni ambayo alimnunuliaga. Tunaona ya kwamba Bobo anatabasamu, alafu anamuonyesha Ana ile cheni, anamnyoshea kidole, anamwambia angalia ile cheni. Yapi yatakayojiri katika mwendelezo ujao, usikose kufuatilia hapa hapa Kiswahili TV.
Bye bye.